Tawi la kule Embu. Aya, tusonge mbele. Ligi ya vijana kaunti ya Nairobi imeendelea tena kwenye mechi zilizogaragaza ugani Jamhuri wikendi hii. Akademia ile ya Pumwani Sports ilitawala kitengo cha chipukizi wasiozidi umri wa miaka 13 kwa kuititiga Bleb Youth magoli 7-1. Ashakoro walitoka sare bao 1 dhidi ya Legacy, huku Soka Talent ikimduaza Silver Eagles mabao 6-1 kufutia machozi.
Hapa ni Elite Youth League. Hii ni FKF Nairobi Elite Youth League. Hii Elite Youth League ni tuliweza kukaa tukaweza kuchagua zile academies na teams ambazo tumeona kwamba zimeweza kubobea katika kukuza vipaji katika kiwango cha chini. Hiyo ni kutoka umri wa miaka 9 hadi miaka 17.
And we are happy that the federation has thought about this kind of initiative because of several reasons. One, we have a wider pool of talent of kids around this county. And what a way to bring them together, and maybe we get the best talent that can even represent the country in the near future.
Instead of just focusing on education, we as parents also should reinvent the wheel on how we talk to our children. Just if your child is talented in football, don't discourage him from football for the purpose of education, but guide him to maintain a balance between the two. Because if he is good in football, encourage him also to be good in education. Just use the same tactic that you use in football. Just tell him, just as you're good in football, what if you also become good?
Rafiki yangu Kimanda, shabiki nambari 1 wa Chelsea kutoka kule Kilifi, ametuma ujumbe mkali hapa akisema mutabaki na etieti, mafanikio tuliyopata sisi Arsenal hamuyapati ng'o, maasidi wengine kina Man United na wengine hao wanaofuata haswa Chelsea.